Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, ebwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye Mzee Abduli, mzee wetu bwana, wengi mnamfahamu, mzee mwenye hekima zake. Tukaona leo tumtafute, pige naye story mbili tatu bwana. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama mzee wangu, kwema?
Bado namshukuru Mungu za huko.
Safi, maisha vipi mzee?
Maisha yanaendelea kama kawaida.
Safi mzee wangu, na shaini siku hizi.
Kawaida, kawaida. Sisi tangu long time.
Mzee wangu bwana, tumeona yatapita, yatapita.
Nini nini maisha au?
Yatapita.
Haya dogo.
Kijana ameimba yatapita.
Kajitahidi, nimeona sio mbaya, haijaenda mbali sana, haijaenda tofauti sana kama nitarejea. Haijakuwa tofauti sana. Kidogo tu kuna vitu fulani viwango fulani fulani kaviongea, sio mbaya, watu wameikubali, wameupokea kwa wengi, wameisikiliza. Ina mafundisho mengi kusema kweli. Mtu akifanya chema mpe sifa zake. Sio tu hamna binadamu anafanya mabaya yote. Kafanya vizuri, watu wameipokea, kajitahidi. Haijaenda mbali sana na nitarejea. Iko vizuri. Hata mimi mwenyewe nimecheki, nimeikubali. Kuna mambo fulani inafundisha ndani yake.
Kwa hiyo umeicheki kabisa?
Nimecheki.
Ah, Mzee Abduli.
Nimecheki. Imeenda vizuri. Kanifurahisha hivi kwa kwenye boti aenda kuvua, anaenda kwa Mchina ile anatolewa nishani na Mchina. Ona hayo shara. Ila uchelewa kazi. Nimefurahi, anajua kubunia, ndio inavyotakiwa. Unakaa unaumiza kichwa, unajua kabisa leo nimetoa 2000, kesho nitapata hapo 10,000, niongezee kwenye 2000 yangu. Mjanja anajiongeza, anafanya kitu ambacho ndio kinachotakiwa kwenye jitihada za kimuziki. Iko good, iko okay, iko okay. Na msifu kwenye kufanya kazi kusema kweli. Anaumiza kichwa. Mungu amsaidie. Yeah.
Ati?
Mungu amsaidie.
We.
Yeah.
Unatoa baraka zako.
Hiyo si mtoto wetu bana. Hiyo mtoto wetu mambo ya dunia. Lakini yule mtoto wetu ndani yule mtoto wetu sema tu mambo ya dunia, mambo ya dunia kuna mengi.
Unaachilia neno la baraka.
Yule mtoto wetu. Mimi na imani tangu akua akaya hajawahi kumuona Nyange. Alikuja tu akakua akakata kwa udogo wake akaja akamuona Mzee Abdul Juma, ndio mimi, ndio faza yake. Akasema ametokea mangine ya mambo ya dunia tu yaache. Tuendelee tu tunayezungumza.
Hajawahi kumuona Mzee Nyange.
Hajawahi, hayo yashapita tu yaache. Tuendelee. Sisi ndio wazee wake. Ndio maana akaona hata aibu kuongea tofauti akasema Faza mlezi bana.
Faza mlezi.
Kumbe ndio Faza original automatic.
We.
Faza mwenyewe Juma Isaac Mlinzi Mganda ya automatic ya.
Faza mwenyewe. Au sio? Sawa sawa. Tanzania kuna wanamuziki wengi sana, lakini ukiangalia Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana. Wasanii wengine wanakwama wapi?
Kwanza mimi kuna kitu kimoja cha kiongelea ninavyoona mimi. Kwanza tatizo inakuwa nyota. Nyota ukubalike, alafu na vitu vyako unavyofanya, je, unakubalika vipi na wananchi? Jamii inakukubali vipi au inakupokea vipi jamii? Na kuna wasanii wengine wanafanya vitu hapo wanakuwa wepesi wa kuridhika na kitu fulani. Kwa sababu mimi nishafanya kitu fulani, watu washanijua, nishafanya kitu fulani na nyumba na gari.
We.
Sasa kufanya kuforce msingi wa maisha na kile kitu kilichomletea maendeleo inakuwa tena vigumu kwa kubuni tena kitu kingine cha kufanya mpaka watu wawe na msisimko kumuona huyu mtu kweli yuko serious kwenye kitu fulani. Mimi imani Nasibu hajaridhika, na imani anaogopa sana umaskini, na anaogopa sana kurudi alipotoka. Kwa sababu mimi nimeishi nao, najua tumetoka mbali, tulikuwa tuna maisha magumu sana.
Miaka hiyo.
Hapo Tandale, tulipoanza Kariakoo mpaka Tandale ilikuwa hatari.
Okay.
Ilikuwa hatari, yani mpaka haina haja ya kuongea vitu vya ndani. Yaani kwa hiyo anaogopa kurudi kule alipotoka. Kwa hiyo kila muda wakati anaumiza kichwa, na mtu kama yeye tena akishatoka akirudi tena nyuma inakuwa kitu kigumu sana. Unaweza kusikia mtu kapata wazimu au pressure amefariki ghafla kwa kitu ambacho kikikutoka ghafla afu ambacho ulichokuwa nacho. Mazoea kitu kibaya sana. Kwa hiyo mimi naona anaenda vizuri, ana force maisha, ana fight. Sasa wengine wanakuwa wanashindwa kufanya kitu kama kile. Akishapata kidogo anandinga, akishapata kidogo ana gari. Basi anakuwa anajisahau alipotoka, anafanya vitu vingine vya ajabu, anaingia vitu hata vingine mikataba ambayo haelewi itamuwezesha vipi katika maisha yake, inamuingizia faida au. Sasa na mwanamke anachukua mchezo wa mkopo, alafu anachukua ile hela anaenda kununua madera, anacheza ngoma, afu kurudisha inakuwa tatizo, mwisho wake anakuwa anapata pressure bure na maisha yanaenda tofauti. Mimi nadhani ametoka katika wakati mgumu na hataki kurudia ule wakati, ndio maana anaenda speed, anaenda Kwa kila juu chini, yani kama katoa milioni kadhaa basi milioni kadhaa ziingie zaidi ya zile.
Mzee wa yatapita, natembelea nyota yako.
Mia kwa mia, mia kwa mia mwanangu, mia kwa mia.
Yatapita. Nyuma.
Watu wameikubali, imeenda vizuri, ajitahidi kufanya kazi na wengine waliokuwepo wajitahidi. Mimi nadhani kwamba na wengine mfuate kama mashindano mnavyoona Simba, Yanga, Azam. Basi hata ukiwa timu ndogo basi kama una kwa Mtibwa, lakini ukisema sasa mimi nacheza na Simba leo, usikubali kufungwa kila rahisi. Leo umize kichwa ufight mpaka ujue mwisho wapi. Funga dundo kaze, hata kama kinalegea tia super glue kikaze, uendelee na maisha. Usichezee maisha, kitu kibaya sana umaskini. Ndio maana tunaona sisi tunapelekwa pelekwa, tunadharaulika kwa sababu hatuna kitu. Ogopa sana umaskini. Umaskini kitu kibaya sana. Hata dini inaongea kwamba umaskini kitu kibaya, fukara. Sema Mwenyezi Mungu atutulie wepesi. Mwenyezi Mungu atupe maisha marefu. Twende resi, tuangalie na maisha, tuangalie utapofikia wapi. Na vyote unavitafuta utaviacha, watakuja wajao, watakupa sifa zako kutokana na ulivyofight wewe kimaisha umefikia. Wakija wanakuta kitonga, maisha yanaendelea. Lakini wewe mwenyewe unakuwa hujaathirika. Umeondoka kwa heshima zako mpaka unaingia kwenye mwana ndani wako, unaenda kupumzika na maisha mapya mengineo basi. Lakini wanajua duniani ulifight vipi, umeacha heshima kwenye familia yako. Yeah.
Wewe kama baba mlezi wa Nasibu, na sasa hivi mwaka umeanza vipi sasa? Nasibu amepiga simu kwa mzee baba mlezi?
Hizo pilika nyingi wakati mwingi. Mimi na imani atapiga tu.
Mzee wa yatapita hajakupigia simu?
Atapiga tu, kuna siku ipo. Ni mtu wa kawaida, si binadamu wa kawaida. Kuna vingine hivyo vipo, vingine hivyo vipo, kuna yeye ana mawazo, ana kichwa, ana fikra. Kwa sababu akinisalimia mimi aisaidia, asiponisalimia aisaidia, lakini kwa sababu ana yeye mwenyewe kwenye fikra zake na mawazo. Mpaka sasa hivi anaelewa tu kama mama ndo anamfelisha. Lakini anaelewa mimi kitovu wapi, kapteni wangu ni nani. Mwenyewe anajitambua kila kitu. Sasa ile kumwangusha maza kwa sababu ndio tugeza hivi inakuwa sio, alafu umati mzima upo hapo kashaelewa kitu gani kinachoendelea, inakuwa ngumu kumwangusha bi mkubwa. Lakini yeye mwenyewe anatambua kila kitu katika nafsi yake, moyo wake anaelewa. Mimi na imani hata kama nitakuwa kwa tofauti kivile nini nini, mimi na imani kusema kweli siwezi kaongea, lakini mwenyewe ana mtu mzima, kwa sababu mambo mpaka anatokea mwenyewe anaelewa kila kitu. Yeah.
Sawa. Wengi walijiuliza hii ngoma ya yatapita alikuwa anamlenga mzee Abduli kwamba changamoto mbalimbali ambazo anapitia zitapita ama ni nini? Ama ni aje?
Amna, itakuwa ni ngoma akaitoa kwenye mafundisho ya watu wengi wa dunia, kwa sababu ya mambo mengi watu, mimi nadhani mwenyewe kashaona watu wengi wanakuwa wanasumbuka vipi na kimaisha, na watu wengi wako vipi katika maisha, wanaishi vipi. Mimi imani ikatoa lile neno au fumbo lile kutokana na ulimwengu wa dunia, watu wanavyoenda na wengi wanapitia yale mambo yanawatokea, katoa kama funzo vile, kama funzo kwa watu wengine vile vile. Yeah.
Tumepiga stori nyingi sana. Neno moja mzee wangu, mwaka mpya, neno moja, mwaka mpya umeanza, unalipi la kuzungumza kwa Watanzania?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambao wote tulifikia mwaka mpya, tulikuwa kwenye usalama. Yaliyopita yamepita, tujaribu kama mwanzo ulikuwa umekosa basi jaribu kujiuliza sasa hivi ufanye kitu gani cha kufanya. Fight, fanya kazi, kama kuna vitu vilivyozidisha vya upuzi puzi achana navyo, jaribu kumeki, kuangalia maisha yanaweza yakabadilika. Na kikubwa tumpe Mwenyezi Mungu atutolee nuksi bayana nchi yetu, atutolee wepesi, tupendane, atutolee matatizo kwenye nchi yetu, ama tafuta mambo mengine mengine nchi yetu ya shwari. Na sasa tukifa na wajao nao wakute shwari kama shwari kuliko kuletana na matatizo mengine. Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi, na mimi namshukuru sana Zubeda kwa pamoja na mimi. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amtolee nuksi, balaa, fitina ukezeni kwake huko.
Zubeda.
Watu wabaya ambao wafuatafuata wanamng'onga, basi Mwenyezi Mungu ndio amtilie wepesi. Mwenyezi Mungu kila kitu, Mungu tu atubariki pamoja, tuseme alhamdulillah, asante sana Mungu. Yeah.
Hizo ni salamu za mzee Abduli zimelengwa ama zimeelekezwa moja kwa moja kwa dada yetu Zubeda akiwa pale London. Bila shaka salamu zimefika kupitia microphone za PTV Tanzania. Zubeda, pokea salamu za mzee Abduli. Sisi kama PTV Tanzania, salamu lazima zifike kwa Zubeda pale London.
Zubeda true love sana mwanangu, love you too Zubeda.
Kuna mchumo kabisa.
Mungu akupe maisha marefu sana. Amin.
Tunashukuru sana mzee Abduli.
Tuko pamoja sana sana.
Sawa, bwana, huyo ni mzee Abduli katema madini mengi sana kupitia microphone za PTV Tanzania. Wengi mmeona na mmesikia kitu ambacho amezungumza mzee wetu mzee Abduli. Ni mzee mwenye hekima, wengi mnamfahamu mzee wetu bwana Hanaga Skendo. Ni mzee ambaye anakubalika sana mtaani hapa, huwezi kuta kuna malalamiko kwenye mtaa wake. Mzee bwana yuko peace and love, na hii ni PTV Tanzania, au sio?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.